Wa vyama vya wafanyikazi nchini Francis Atwoli ameunga mkono hatua ya rais ya kutoa amri ya kutotoka ama kuingia katikati ya miji mikuu ya Nairobi, Kilifi, Kwale na Mombasa kama njia mojawapo ya kujaribu kudhibiti kuenea kwa virusi hatari vya korona. Atwoli anasema ni sharti kauli ya rais itekelezwe hadi tamati. Kauli ya Atwoli imejiri huku baadhi ya watu wakionekana kulalamikia kile walichokitaja kuwa ni kufinyiliwa haswa kutoka kwa washikadau katika sekta ya usafiri baina ya Kenya na mataifa jirani.
And I would appeal to Kenyans, particularly the Ministry of Internal Security, where we have two senior gentlemen led by Honorable Matiang'i and Kibicho and Mutyambai, to make sure that Matatu don't drop people on roadblocks and then people are asked to walk in the open glaring eyes of the security officers. If it is a total ban that people should not leave Nairobi, it should be a total ban. This will help Nairobians and this will help the medic people to address this issue of this serious coronavirus. But if we play, we relax. I don't want after this to have nobody to lead in labor movement. And workers must be protected. To be protected, government must be serious. And the other thing, the police who are enforcing this can only be warned. But to say you will discipline by interdicting them on what they are doing to enforce as such a presidential directive, it will instill fear in other police officers who are geared towards assisting the government and the president to see that his directives are implemented.